Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu mnamo siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka 2024. Studioni jina langu ni Mr. Eagle 8. Mojawapo ya mambo ambayo yameweza kufanya gharama ya maisha kuweza kupanda hapa nchini ni mikopo ambayo Rais William Samoei Arap Ruto anakopa kutoka rubaa za kimataifa, kutoka kwa mashirika kama vile World Bank, vile vile kutoka kwa mashirika kama vile International Monetary Fund pamoja na mashirika mengine ambayo yanapeana loans. Na unaelewa kipindi ambapo wanapeana zile loans, lazima kuna sheria ambazo wanapea William Ruto aweze kufinya Wakenya. Kipindi ambapo Bwana William Ruto anatimiza zile sheria, Wakenya wanaumia na gharama ya maisha inakaa ngumu. Sasa mnamo siku ya Jumanne tarehe 5 mwaka 2024 mwezi wa 3, Bwana William Ruto kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wajumbe wa Afrika Mashariki, wa bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East African Legislative Assembly, wabunge kutoka Uganda waliweza kumsomea na kumuonya William Samoei Arap Ruto dhidi ya hii mikopo ambayo anazidi kuikopa kuja hapa nchini. Sasa kuna swali ambalo limekuwa likitembea kwa akili zangu mpenzi mtazamaji. Yaani wabunge kutoka rubaa ama kutoka taifa lingine Uganda wanakuja kuadvise William Ruto, ili hali tuko na wabunge wa Kenya Kwanza ambao ni wengi, ambao hawawezi wakaadvise William Ruto cha kufanya, kwa sababu we all know that William Ruto can't even dare to take in any advice from Azimio MPs. Tunajua hawezi kabisa. Okay, basi wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kufanya nini? Hawajaweza kumadvise, lakini wabunge wanatoka Uganda wanakuja kumadvise na kumuonya. Jinsi ambavyo naona hapo, kituo cha habari hapa nchini kikaweza kuripoti kwamba be careful of foreign control, Uganda MP cautions Ruto. Yaani mbunge anatoka Uganda anakuja kumuonya William Ruto, ili hali Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua pamoja na wengine wanamzingira, akina Oscar Sudi wanamzingira. Hakuna advice ambayo wanaweza wakampea, advice ambayo ni ya kujenga taifa letu tukufu la Kenya. Kazi yao ni kumwambia tu zuie watu wa Azimio, fanya hivi na hivi uweze kuzuia watu wa Azimio. Nikikusomea paragrafu mbili peke yake za habari ni kueleze yale ambayo yameweza kusemwa ni kwamba Uganda East African Legislative Assembly EALA Member of Parliament Paul Mwasa Musamali on Tuesday, March 5th, advised and cautioned President William Ruto to take caution over the dangers of increased debts traps from international countries, potentially leading to loss of sovereignty. While addressing President Ruto during the EALA special sitting, Musamali noted that the majority of the foreign powers ensnare African countries using loans without offering proper collective restructuring options. According to the legislator, this often results in countries being trapped in unsustainable debts, burdens, and at risk of defaulting, which he termed as new colonialism. Unanielewa mtazamaji wangu? Huyu Ni mbunge kutoka upande wa Uganda ambaye aliweza kumwonya William Ruto kuweza kuepuka madeni mengi. Huyu mbunge akaweza kumwambia Mr. President wa taifa la Kenya, unajua mikopo mingi ambayo maybe unakuwa trap, yani tunasemaje, unatongozwa ili uweze kuichukua hiyo mikopo, itakuja kukua mzigo katika taifa lako. Hapo penye ameweza kumwambia kwamba to take caution over the dangers of increased debt traps from international countries. The moment unajua mtazamaji wangu, I think hapa nyuma uliweza kuona jinsi ambavyo shilingi ilikuwa ina lose value. Kipindi ambapo shilingi ilikuwa ina lose value ni kile kipindi ambapo Kenya haikukuwa imelipa madeni. Kuna madeni ambayo William Ruto alienda akakopa madeni mengine kutoka rubaa za kimataifa akakuja kulipa madeni mengine. So kile kipindi cha kutolipa madeni kulifanya shilingi ya Kenya iendelee ku lose value. Kipindi ambapo waliweza kulipa yale madeni, umeweza kuona shilingi ya Kenya sasa hivi when it's compared to US dollar inachezea around 148, 144, 146 in between there. Lakini kipindi ambapo hawakukuwa wamelipa ile loan ilikuwa imeenda up to 170. Na hizi ama na haya ndiyo madhara ambayo yanatokana kwa taifa kuweza kukopa mikopo mingi. Huyu ameweza kumwambia kwamba wanawadanganya, mnachukua mikopo alafu unakuja kuwa control. Nataka nikueleze jinsi ambavyo haya mashirika yana control mataifa ambayo yanachukua mikopo. Angalia mfano shirika kama International Monetary Fund. Kipindi chochote kile William Ruto anapoenda pale kuweza kuchukua mkopo wa loan, huwa wanampea sheria mpya za kuweza kuwakandamiza Wakenya. Katika bajeti ya mwaka 2023-24, kipindi ambapo William Ruto alipoweza kuintroduce mule ndani, iliweza kugundulika kwamba International Monetary Fund, shirika la kuweza kupeana mikopo, liliweza kumsihi na kumuagiza, yani William Ruto is being controlled, liliweza kumsihi na kuweza kumuagiza kwamba aongeze VAT ya mafuta, VAT ya chakula pamoja na mambo mengine. Na William Ruto hakuweza kuangalia nikiongeza hii VAT Wakenya watakuja kuadhirika kivipi. Yeye akaongeza kwa sababu wakubwa wake wenye wanampea loans waliweza kumwambia. Ruto is now being a western puppet, mtu ambaye anakontroliwa kama remote. Yale mataifa makubwa makubwa yameketi yanafinya tu, yanamwambia Ruto ongeza tax. These are the disadvantages ya kuweza kutegemea ama za kuweza kutegemea mikopo. The moment una knock kuweza kuchukua mikopo, wanakupea sheria mpya jinsi ambavyo unaenda kuwanyanyasa Wakenya. Na Ruto hapana jali hayo. Yeye kazi yake ni kuweza kuwanyanyasa Wakenya ili mradi aweze kupata zile hela, na hatujawahi ona kile ambacho anakifanyia, kwa sababu hizo pesa zinakuja tena zinapotea. Hawa wabunge kutoka upande wa Uganda wameweza kumwambia take caution, kwa sababu hawa watu wanawapea, wanataka waendelee kuwapea, zikikaa nyingi wanaweza wakawa control, wanaweza wakakuja hata hapa nchini wawaambie, kwa sababu mmekataa kulipa mikopo yetu, tumechukua hata KICC, tumechukua Kenya Airport ikae yetu. So pesa zote ambazo zitakuwa zinakusanywa kutoka Kenya Airport ama kutoka KICC zitakuwa za lile shirika ambalo liliweza kupeana mkopo kuja hapa nchini. Unajua, kipindi ambapo hawa wabunge wanamsihi William Ruto hivi, kitu hichi kinanikumbusha very well, kinanikumbusha vizuri tena zaidi kwamba mnamo kipindi cha kampeni Mheshimiwa Ruto aliweza kusema kwamba serikali yake haitaweza kukopa, haitaweza kubisha kwenye milango ya rubaa za kimataifa eti kwamba wanaenda kukopa, wanaenda kuchukua loans.
na badala yake kitu ambacho watakifanya ni kuweza kuongeza mikopo kwa Wakenya, yani kuweza kuongeza taxes, kuniradhi, sio mikopo, kuweza kuongeza taxes kwa Wakenya ili wapate pesa za kuweza kufanyia maendeleo. Cha kushangaza, aliweza kuongezea Wakenya tax VAT kulingana na jinsi ambavyo International Monetary Fund waliweza kumwagiza, na badala ya kuweza kutosheka na hayo akaelekea kukopa mikopo mingine. Sasa si unaona Mkenya ndiye anaumia. The moment unaendelea kukopa, the moment deni la Kenya linazidi kuongezeka, the moment tunaendelea kuingia kwa shimo. Hawa ndio wamekuwa wakitueleza kwamba taifa la Kenya lilikuwa limezamishwa kwenye shimo naye Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na utawala wa Jubilee. Lakini ukiweza kuangalia as we speak, Mheshimiwa Ruto na utawala wake wameweza kukopa mikopo mingi ikilinganishwa na ile mikopo ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5. Sasa ikifika mpaka penye wabunge wanatoka rubaa za kimataifa wanakuja kuonya president, hivyo wamekwisha ona yale madhara ambayo Wakenya watakuja kukuwa subjected into. Na nielewe mtazamaji wangu, ile hali tuko na economic advisors akina David Ndii, tuko na wabunge ambao wako karibu na cycle ya Bwana Ruto, akina Kimani Ichung'wah, akina Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua na wengine. Meaning these people cannot advise President William Ruto wamwambie kwamba hii mikopo ambayo unachukua Kenya ndio tunakuja kuumia. Hii mikopo ambayo unazidi kuchukua sisi ndio tutakuja kuumia. Ha? Meaning hawezi wakamwambia, ama kitu ambacho wanamwambia tu, ongezea Wakenya, ongezea Wakenya taxes, leta housing levy, leta social insurance, social health insurance fund, leta mikopo mingi, leta nini nini nini, ili mradi wao waendelee kugain interest zao ziendelee kupatikana. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, baada ya hawa wabunge kutoka Uganda kumuonya William Ruto dhidi ya kukopa mikopo mingi, ili hali tuko na wabunge hapa nchini ambao wanafaa kumadvise William Ruto? Tuko na economic advisors wenye wanafaa kumadvise William Ruto. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.